Buda ni hapa.
Oh, ni hapa.
Eh, hapa hivi.
Ah, mzee habari yako?
Na mzee ni kama anapenda Mungu.
Mzee anapenda Mungu.
Sana mzee.
Mzee anasoma Biblia.
Heshima.
Sasa mzee, mimi naitwa Sefa na nimetoka Umarekani na nilikuwa natafuta msichana wa kazi. Na nimepita kwa jirani hapa amenielekeza kwamba kuna mwenye anaweza nisaidia kwa hii boma yako. Sijui kama tunaweza ongea naye kidogo.
Nani? Kwani nani amewatuma hapa?
Msichana wa kazi na nimetuma na huyu jirani yako na amesema hapa naweza pata msichana wa kazi.
Mimi kwa hii boma niko mimi na mke wangu. Sasa mnayetafuta afanye kazi ni nani?
Sasa mzee, huu mke wako anaweza fanya kazi yangu vizuri kabisa, sababu ni ya kufanya tu usafi, kutunza watoto wangu. Unajua mke wangu hayuko.
Hebu nyamaza kwanza.
Si unamwambia mshahara ni mingi, si mshahara ni
Umesema nani?
Na unajua mzee, uzuri wangu niko na pesa na nimetoka
mingi. Marekani.
Umesema nani?
Marekani.
Umesema nani?
Mzee, huu mke wako anaweza fanya kazi yangu vizuri, sababu nimetoka Marekani na nitawabadilishia maisha, sababu niko na pesa mzee.
Kubali, mzee kubali pesa, pesa.
Mke wangu haendi mahali popote.
Ii.
Mzee ukikubali na kutumia saizi 100,000 kwa simu.
Nimesema mke wangu haendi mahali popote.
Kubali pesa mzee, kubali pesa.
Mama Brivian.
Sikubali tu tupate hiyo pesa.
Eh.
Hiyo pesa ni mingi Baba Brivian. Kubali tu. Kubali nifanye hiyo kazi.
Mama Brivian, naona unanikera.
Kubali, kubali tu, kubali Baba Brivian.
Unanikera. Wacha niwaambie.
Sasa mzee,
Mzee umekashirika.
Nikiingia ndani nitoke mumeenda.
mzee hutaki pesa?
Hapa nimesema nikiingia ndani nitoke mmeenda. Mnakuja kutoro nani hapa? Pumbavu sana. Wewe naye kama unakubali kuendaenda na kila wewe ni mjinga aje? Wewe wacha siku ingine ipate ujinga kama hiyo.
Pana Baba Brivian, tungepata pesa mingi.
Pesa mingi ndio nini? Kwani wewe tangu ishi ukikuja kwa hii boma hujaipata pesa? Wewe ndakukhong'onda semurwe hivyo no mukhasi.